Tuna imani tutapata pointi 3.
Okay. Questions? Questions? Okay.
Question for player or coach?
Coach. No, you start with coach, but you can basically ask anyone you want to ask.
Oh, okay.
Yeah.
I want to ask a player.
No problem. You can start with the player.
Okay.
But you'll ask him in Swahili because he understands Swahili.
Bwana, it's okay.
Yeah.
Steve, mmecheza michezo mitatu na alama tatu, mkishinda mmoja peke yake, mnajiona katika nafasi gani ya kufuzu hatua hii?
Tumecheza mechi 3 na kwenye group letu wa kwanza na pointi 7, sisi tuna pointi 3. Tunawaza tukifunga mechi ya kesho tutapata nafasi nzuri ya kuendelesha ili tufuzu katika group.
Another question? Yes. You say you're a media house and then you proceed.
Okay, kwa jina naitwa Hebron kutoka Home Media. Captain, mmeenda kucheza na timu ambayo mara ya mwisho mmepoteza kwao, lakini mnalingana nao alama kwenye kundi. Kitendo cha kuwa mmelevel nao alama kwenye kundi kinapelekea mchezo kuwa mgumu kiasi hicho? Anasema mnacheza na timu ambayo mara ya mwisho mmepoteza kwao, lakini mnalingana nao alama kwenye kundi. Hii inapelekea mchezo kuwa mgumu kiasi gani?
Mechi tuliyoicheza tulikuja kupoteza kumwisho. Kwenye mechi makosa madogo madogo huwa hayakosagi. Tumekuja kupoteza kumwisho, ila tunawaza mechi ya kesho tuko kwetu, tuna washabiki wengi na tuna imani mechi ya kesho tutaifunga.
Another question? Yeah. That side, microphone there.
Swali kwa mchezaji. Of course tuliona mashabiki walivyojitokeza kwa wingi kwenye mchezo uliopita. Kwenye mchezo huu ni kwa kiasi gani mnahitaji ili muweze kufanya vizuri kwenye mchezo wenu?
Tulishukuru kwanza kwenye mechi iliyopita gisi mashabiki walikuja na walikuwa kabisa nasi, wametusaidia na tukafunga. Tungeomba tena mechi ya kesho waje tena kwa wingi na waendelee kutusapoti kama walivyofanya mechi iliyopita.
Swali ya coach. Microphone.
Kwa majina naitwa Nasib, natokea Clouds Media.
Swali la coach.
Yeah.
Yeah, please, one wants to ask. Unaongea na Kiingereza ama
Sawa, naongea Kiswahili afu atamwambia kocha.
and
Sawa. Kocha Ibenge yenyewe kocha si anaelewa pia Kiswahili.
sawa, uliza namwambia coach. Sawa. Okay.
Sawa. Swali langu kwa mwalimu Ibenge ni kwamba Al Hilal ambao wanautumia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia tumeona mara kadhaa wakiwa wanacheza michezo ya kirafiki hapa Tanzania kwa ajili ya kujiweka sawa katika mashindano haya ya CAF Champions League. Wanakwenda ama wanacheza mashindano haya ya CAF Champions League wakiwa hawachezi ligi. Labda pengine ni kwa namna gani mwalimu anaathirika kwenye michezo ya CAF Champions League hasa mchezo wa kesho kwa kushindwa kuwa na michezo mingi ya ligi tofauti na ambavyo angekuwa na michezo ya ligi.